Kwa sababu hajui Kiswahili, mimi naomba Watanzania waje kunisupport tarehe 26. Utovu wa nidhamu niliwahi kumtukana nani? Sasa kama mimi ndo mwandishi nikwambia uelezee matukio yangu ambayo nimeleta ugomvi kwenye boxing, ni yapi unayakumbuka?
Kuna fight kama mbili ambazo zilitokea,
Sasa huo ni ugomvi?
ndio maana wanakuogopa, ndio maana hawakupati tena,
Ulijaribu kufuatilia sababu kama mwandishi?
ndio maana nikaja nataka
Kwa hiyo matukio yaliyotokea miaka 2 nyuma umekuja unatafuta sababu leo kwenye interview yangu.
inawezekana nimeambiwa sababu zingine, ila nilikuwa nataka
Haya, zielezee tutie nanga hapa tuzunguke zunguke kidogo.
nilikuwa nataka kupata kutoka kwako sababu ilikuwa ni gani?
Siwezi kuongelea kwa sababu tumeshaongea sana, na afadhali ungekuwa umekuja na hoja ambayo inasema mimi niliambiwa kwenye mfereji wewe haukuruka ulizama. Mimi nitakwambia nilitaka kuruka nikateleza. Lakini sasa wewe kwamba haujui chochote. Kwa maana yake itakuwa ulichokisikia pia sicho. Swali jingine?
Nimsaidie, yani yeye anasema kwamba kuna baadhi ya mapromota ambao ukifanya nao kazi dakika sifuri anatokea kutokea.
Hawana hela, hawana hela. Hao hawana hela. Hao hawana hela. Semunyu amejitoa sana na amekuja amekubaliana na matakwa yangu binafsi. Pambano lipo tarehe 26. Kwa hiyo ukiona promoter analalamika kuhusu mimi, huyu alikuwa mbabaishaji tu, hana hela. Mapromota wengi wanakuja kubeti. Angalia mfano mdogo, mapromota wengi ambao imetokea itilafu ya mimi na wao kwenye mapambano yao wako wapi?
Hawapo kwenye game.
Wote wanasaga mahindi huko, wamepotea.